Kangu Reagan Machoka. Mheshimiwa Rais, asante sana hapa kwa kufika Nyaribari Masaba. Ninaitwa Reagan Machoka, incoming MP Nyaribari Masaba. Mheshimiwa Rais, mimi nimesema ya kwamba hapa ni nyumbani, kuja tuletee maendeleo. Haya wamama, kuna wanachuna majani chai, wanataka maendeleo haya ambayo umesema Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo mimi kama kijana mdogo, Mheshimiwa Rais, ningekuomba kwa hii grupu ya hao watu wa UDA tu niweke hapo, nitasukuma kazi na kazi itaendelea. Hiyo ndio ombi langu Mheshimiwa. I am ready. I am ready.
Asante sana kijana. Huyo kijana ako chonjo sana. Naona hiyo tai yako iko mbele. Na hiyo suti iko noma bwana. Sasa watu wa Masimba, si mnajua hapa sasa nimeambia hao.
Hello hello, watonga pa watonga nguvu, mambo vipi? Natumai mko fresh tena zaidi. Kwa mara nyingine tena zaidi wananiita mfalme kama kawaida, kama kawa niko hapa ni kwa sababu ya kurekebisha, kuelimisha na kuburudisha. Na kama hauja subscribe kwa Home of Ideas, ningeomba ya kwamba uweze kusubscribe hapo chini na uweze ku leave your comment hapo, uweze kulike na hii video basi unaweza kuishare na mambo inakuwa salama tena zaidi. Unajua kuna mambo ambayo yamepangwa, kuna mambo ambayo yanapangwa na vile Mungu anapanga mambo yake. Sisi kama binadamu ni nani? Lazima tufuate utaratibu wa Mungu na kile Mungu amesema lazima tukifuate. So hapa hivi niko na Pastor Steve ambaye atapeana neno hapa ama ambaye atasema jambo ili tuweze kuendelea. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa wema wake na fadhili zake. Sijui unaendeleaje mfalme?
Mimi naendelea salama, ila bado niko na wasiwasi, maana naenda Kisii kwa sababu ya kampeni ni nini, na sijui itakuwa namna gani, lakini natumai Mungu atatenda.
Yeah, kila kitu kwa Mungu, kila kitu Mungu anakipangia before tukipangie. I think nikikumbuka wakati tulikutana, kuna vitu ambavyo ulikuwa umesukuma sana, ikiwemo hii kitu ya kampeni ya kuwania hiyo ubunge hivyo kutaka kuingia kwa serikali. But nikakwambia mambo Mungu tu ni yeye atafanya. But sasa leo haujafikia kuenda huko, but nimekuja before hiyo time because there is something, kuna kitu na ambacho Bwana amenisukuma sana nifanye kwa sababu yako, and then mambo yote yakuwe salama. Mungu akutende wema, ukifika kule kila kitu itakuwa salama.
So mmesikia na ni ukweli, mimi kimimi hivi na nasukuma na nikuwe MP, but yote tisa kumi lazima Mungu atangulie. Na nilipouliza Pastor Steve hii mambo naiona namna gani, akasema ni sawa, unajua binadamu hawatafurahia ya kwamba hapo utakuwa umeinuka juu kwa kiwango ngine zaidi, so lazima watakuwekea mikwazo, vitego na nini. So yeye hapa akaniambia acha aende mlimani kafanye shughuli yake pale, ametoka huko amemaliza, sasa ndio namsikiza, ndio niambie, je, niende ama niwachane nayo?
Kweli. So mfalme, hiyo siku zile siku za mwanzo mwanzo tulisema ya kwamba wakati uliponiambia kuhusu mambo ambayo unahitaji Bwana akufanyie na mengine yamefanyika, but kuna kuanga kwa Mungu sitasema ni long term achievements zenye unahitaji, but Mungu, mipangilio ya Mungu ni yake peke yake, si ya wanadamu. Sisi tunaweza tukapangia tunataka ukuwe MP na huwezi enda, haungeenda hiyo time. Kuna wakati na ambao Mungu amepeana, anasema ya kwamba huu ndio wakati wangu, kwa sababu anasema wakati wake ndio wakati na ambao ni mzuri. Na tukisoma in the book of Jeremiah 29:11, anasema, "For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future." Sasa wakati na ambao tulikuwa tunaongea hizo siku, tulikuwa tunajua kuna kitu na ambacho wewe mwenyewe umekipangia. Mipango yako Mungu anaijua. So wakati wa Mungu umefika ule na ambao Bwana akanituma wakati nimekuwa katika mlima kwa sababu ya hii safari na ambayo umepangia, ya kwamba uende, na ukienda kuna kitu, njia zimefunguka tayari.
Amen.
So ile kitu na ambayo nimekuja hapa ni kukuambia ya kwamba kuna njia na ambazo tayari Bwana amefungua kwa sababu ya hii safari na ambayo unafaa kuanzisha, hii safari na ambayo inafaa kuanza siku ya kesho na itaendelea zaidi na zaidi.
So ni kitu na ambacho Mungu ameshafungua tayari. Kwa hivyo wewe ukijitayarisha, jua ya kwamba hauendi pale kujaribu vitu, unaenda pale kukubalika na kufanya vitu. Mfalme, unaweza shindwa, Pastor Steven, hii masaa umefika kwangu, uliniambia uko kwa mlima kwa sababu ya siku ya kesho yenye unafaa, nilikwambia naenda kule. But mimi ile kitu na ambayo najua, wakati wa Mungu ukifika, umefanya nini?
Umefika.
Umefika. Licha ya kwamba watu huko nyuma waliongea wakakukashifu, una hiyo kiti unaitisha uwezi ukafikia. But Bwana amenionyesha katika mlima wake ya kwamba siku ya kesho ni siku yako.
Amen.
Kwa hivyo wewe, ndo maana nimekuambia jitayarishe, because siku ya kesho Biblia inasema katika Proverbs 19:21 ya kwamba many are the plans in a person's heart. But it is the Lord purpose that prevails. Kwa hivyo inasema ya kwamba katika moyo wa mwanadamu amepangia mambo mingi, lakini ile mpango ya Mungu ndio na ambayo inafaulu. Kwa hivyo ni vizuri wakati na ambao ile mpango na ambayo ulikuwa nayo katika moyo wako imekuwa imefaulishwa na Bwana.
Amen.
Kwa hivyo natabiri kwamba siku ya leo Bwana amenituma nikufikishie ujumbe ya kwamba ile plan ambayo umekuwa nayo, now you are going to be recognized to the world. Si kwa watu tu na ambao unatembea na wao hapa, si Pastor Steven tu atakujua, si wale marafiki yako, si Sasha tu peke yake, but the world will understand that kuna mtu anaitwa Reagan Machoka na ambaye anajulikana Kenya, na si Kenya tu, kwa sababu you are going to be recognized na mtu na ambaye si mdogo katika taifa.
Amen.
Si ni sawa sawa? So you are going to be recognized even by the president of Kenya. Na hii ni jambo na ambalo nataka uliangalie litatimia. But pale kwa ground mambo itakuwa magumu kufikia pale, itakuwa ina vizuizi mingi kwa sababu unajaribiwa sana kufungwa ili usije ukafikia pale. But mimi kazi yangu ni kuomba ili Bwana akufikishe pale na kila kitu kikuwe salama.
Amen.
Yeah.
Alright, so hivyo umesema nisikuwe na wasiwasi, mimi nijipange niende niweze kufika ground, si ndio?
Sure.
Okay, so sina jambo lingine la kusema, ila langu ni kutii vile mchungaji amesema, na nijipange niweze kufika pale. Na zaidi ya yote basi, nyewe ni siku mingi nimekuwa na hiyo matamanio, at least sasa hiyo recognition ikiwa basi, vile pastor amesema, mimi naye nitashukuru tena zaidi, na at least malengo yangu yataanza kutimia.
Sure.
So mimi ile kitu naweza ambia mnaonitazama ni ya kwamba make sure umemwaminia Mungu na umetrust in the Lord, si ndio?
Ni kweli.
Na kila kitu itakuwa salama.
So before mimi nikuombee, kuna jambo na ambalo nataka niambie watu wa Mungu ya kwamba tunaweza tukakuwa tulipatana muda uliopita kitambo, lakini do you trust in the process of the Lord? Hiyo ndio swali na ambayo niko nayo kwako, because Pastor Steven habadiliki, ni yule yule na ambayo ulimjua kutoka kitambo.
Ndio.
Na labda mambo yanaweza yakakuwa ya kwamba yamerudi nyuma, yani mambo hayafanyiki vile na ambavyo ulivyofikiria, lakini wakati na ambao unagojea katika Mungu, Biblia inasema ya kwamba tumgojee Mungu katika Zaburi. Zaburi inasema ya kwamba bisheni na mtafunguliwa.
Ndio.
Si ni sawa sawa? Ombeni na Nitawapea.
wapea.
Si ni sawa sawa? Kwa hivyo Mungu kwa wakati wake atatenda. So wakati na ambao unagojea katika Zaburi, katika kumwaminia Mungu ya kwamba umetuambia tubishe, si ati unabisha mara moja na unaachana nayo. Ni vile na ambavyo tumeng'ang'ana na mfalme katika hii safari ya kusaidia watu na katika kumwaminia Mungu. Sometimes mfalme ananipigia simu ananiambia niko katika mafungo, nikimwambia nataka tuende mahali fulani, ananiambia niko katika mafungo kwa sababu kuna kitu na ambacho anatamania, kuna kitu na ambacho anatazamia pale mbele. So watu wa Mungu, ile kitu ambayo naweza nikawaambia, amini Mungu kwa sababu Mungu anaenda kukupea another mile zaidi. Kuna kitu na ambacho mahali pengine na ambapo Mungu atakufikisha na njia zako zitafunguka. So wakati wako na Mungu ukifika, hakuna mtu na ambaye anaweza akazuia.
Amen.
So vile vile na ambavyo wakati wa mfalme umefika, natabiri kwenu pia.
Amen.
Wakati wenu ufike na mfunguliwe katika jina la Yesu Kristo.
Amen. So guys, mimi sina budi ile vile pastor amesema. Mimi hata yani ombi yangu ni nifike tu pale na president ani recognize. Hii hata sijui naweza sema nini. Hapo Mungu anaweza kuwa amejibu maombi yangu 100 times. So you guys, hatuna mengi ile ya kusema, ama uko na jambo lingine la kusema, Pastor?
So kama uko na kitu ya kusema utasema, mi nataka tu nikuombee, ndo nifungue safari ya kesho, na hivyo vile Bwana aliniambia kutoka katika mlima nimalizie tu ibada yangu na kila kitu ikuwe salama.
Amen. So guys, keep on subscribing. Tungoje kesho, hiyo video ya kesho nitawawekea muione vile Mungu ametenda au ama namna gani. So see you, tupatane pale na muendelee kuniombea napofika hapo. Muendelee kuniombea na kila kitu itakuwa salama.
Amen.
Asante.
Amen. So mfalme, nataka tu utapiga tu magoti hapa, nataka nikuombee, kila kitu itakuwa salama. Nataka uaminie Mungu mfalme, because kilio chako ni wakati ambacho Mungu akisikie na kila kitu kiende salama katika jina la Yesu Kristo. So si tunaweza tukaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa maana wakati na ambao uliouahidi umefika siku ya leo. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, ni Mungu usiyefananishwa. Ni asante kwa maana mambo mazuri na ambayo uliahidi kwa ajili ya mfalme wakati tulipokuwa tunaanza. Tamanio la moyo wake Bwana ulilijua, na Bwana unaenda kulitimiza siku ya kesho kama vile na ambavyo uliniahidi. Ninamwombea neema katika jina la Yesu Kristo, safari zake zikafanikiwe Bwana katika jina la Yesu Kristo wa ajabu. Wacha kila uchawi na kila uganga na ambao unajaribu kufunga hii safari na hiyo recognition ambayo Bwana umenielekeza zikashindwe katika jina la Yesu Kristo. Ninamkabidhi mikononi mwako Bwana na mbele ya mikono yako Bwana na ambayo iko na uwezo Bwana, wacha ukamlinde na ukamtetee. Kila madhaifu yote Bwana na ambayo yako mbele Bwana ninayaondoa katika jina la Yesu Kristo. Wacha ukambariki na ukamuinue na ukamtende wema katika jina kuu la Yesu Kristo wa ajabu. Asante Bwana kwa maana umetenda. Nimeconfirm neno lako ya kwamba Bwana ni ukweli. Kile na ambacho unaenda kutenda katika mfalme, maisha ya mfalme itabakia kama mark katika moyo wake katika jina la Yesu Kristo. Kama vile wale na ambavyo wanaonitazama Bwana, vile na ambavyo ninaombea mfalme Bwana, wacha wakati wao ukawadie katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa maana wewe umetenda, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Amen. Mfalme, ukienda kule usitusahau.
Ah, siwezi. Siwezi, siwezi kweli, siwezi.
Usitusahau kabisa, tukumbuke na ukumbuke mafans wako.
Ndio.
Na kila kitu kitakuwa salama.
So
we najua unakimbilia kujitayarisha, so haina shida. Bwana akubariki sana.
Amen, amen, amen.
Amen.
But si ulisema utakuwa hapo?
Nitakuwa
Utakuwa na mimi hapo.
Ni lazima hiyo.
maombi Ikiendelea. So you guys, kwa heri tu ya kuonana, tupatane hiyo wakati ingine na kila kitu kitakuwa salama. Nawapenda tena zaidi. Good morning. It's another bright morning, it's another good morning. Mungu ametupatia neema, ametuneemesha, na asante sana watu wangu wa Nyaribari Masaba. Na kama kawaida, mimi ni wenu Reagan Machoka, incoming MP 2027 hapa Nyaribari Masaba. Na today is the day indeed God, Mungu anaenda kutusaidia. Ni siku ambayo Mungu ameenda kutusaidia, ni siku ambayo tumejaliwa kwamba tuko na president wa the Republic of Kenya. Si mwingine William Samoei Ruto anatutembelea hapa ni kwa sababu ya kuleta maendeleo. Hajakuja hapa ni kwa sababu ya fitina, hajakuja hapa ni kwa sababu ya propaganda, amekuja hapa ni kwa sababu ya kuleta maendeleo. Na kama kawaida mimi niko hapa ni kwa sababu ya kurepresent wamama, wazee, vijana na watoto wote, because we want to find a solution for development. No, we don't want to bring change kila time, kila time. It's a time for development, it's a time for bringing development kwa hii area ya kwetu. So Mungu awabariki tena zaidi. Tupatane pale side nyingine na kila kitu itakuwa salama tena zaidi.
Oya, oya, oya. Bigi, bigi, bigi. Mfalume. Mfalme! Mfalme! Mfalme!
Tutam. Sawa.
Umsalimie bibi yako, mimi ni fan wako sana.
Asante. Tutam, tutam. Tutam. Ae. Tutam, tutam. Tutam. Tutam, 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 tutam. Mbuya kabisa, aye. Igo, nomuyande? Naki togokora? Mbuya, mbuya, mbuya. Ngocha, ngocha ande. Ndio nairani gocha. Ekabesti ngoegwa ore. Rora omongwana oyo akoe. Niaje? Uko salama? Wewe utakanyagwa. Habari? Uko salama? Tulia tu, tulia tu.
Tutam, tutam, tutam.
Haya, mheshimiwa. Ase amarieta nkorokwa Reagan Machoka. Mheshimiwa Rais, asante sana hapa kwa kufika Nyaribari Masaba. Ninaitwa Reagan Machoka, incoming MP Nyaribari Masaba. Mheshimiwa Rais, mimi nimesema ya kwamba hapa ni nyumbani, kuja tuletee maendeleo. Hawa wamama kuna wanachuna majani chai, wanataka maendeleo haya ambayo umesema, Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo mimi kama kijana mdogo, Mheshimiwa Rais, ningekuomba kwa hii grupu ya hao watu wa UDA tu niweke hapo, nitasukuma kazi na kazi itaendelea. Hiyo ndio ombi langu, Mheshimiwa. I am ready. I am ready.
Asante sana kijana. Huyo kijana ako chonjo sana. Naona hiyo tai yako iko mbele. Na hiyo suti iko noma bwana. Sasa watu wa Masimba, si mnajua hapa sasa